Serikali na uno vifusi mwisho hapa unarudi kuzuri unapopita barabarani uonekana alishaanza kazi, kumbe hata kazi hajaanza.
Wana sawa sawa.
Eh?
Kifusi
Miundombinu yako mkandarasi ni hafifu.
Ndio maana tunaikagua hiyo.
Mwezi karibia wa pili.
mwezi wa pili.
Mwezi wa saba kimerundikwa hapa.
Haya, leo ni soko sawa? Lazima atakuja hapa atoe taarifa kama kesho anaanza kusambaza, ili watu kesho wawe wameshachukua tahadhari. Leo muuze, kesho hapa maeneo lazima asambaze, sawa sawa.
Hapo ni sawa.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya barabara hii. Mnalijua hilo? Mnajua?
Hatujui.
Kwa hiyo wewe mnatengeneza miradi, kwa hiyo kesho nao mchana utakuwepo hapa kuambia kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya barabara ya kuja mpaka hapa kilomita 16. Na wewe hilo ulijui mwenyekiti? Sasa kama mbona hawajui watu wako? Ukisha mwenyekiti ukishalifahamu, lazima unaisha kikutano mkutano unaambia kwamba Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya barabara ya kuja hapa. Inatengenezwa kwa mnaitengenezaje ile?
Na kwangua tunaweka na
Wanakwangua alafu wanaweka na kifusi kutoka Sentamaria kuja. Sasa mkandarasi huyo anaenda kutana sasa hivi yuko anakwenda taratibu sana. Sasa mkiona endelea kuchelewa, endeleeni kutuambia. Msikae kimya. Sawa?
Labda nishaelewa. Hii barabara mbona wameanza muda mrefu sana
Ndio nasema wamechelewa, nimesema wamechelewa, wamefanya uzembe, mvua iliwazuia, lakini sasa hivi ni kiangazi, lazima wafanye kazi sasa hivi. Tuko sawa sawa?
Lakini walisema mbona kiwango cha mara wanaweka kilomita 10.
Wanaweka ndio budget inaishia pale. Baada ya hapo tena fedha ikipatikana, tutaendelea kuongeza mpaka kumaliza. Tunataka nchi yote ipitike, Tanganyika yote ipitike. Sawa? Hizo ndizo kazi za Samia ambazo walisema kazi inaendelea.